Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Steven Masilembo, niko mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa, kisiwa cha Songosongo. Kilwa ni eneo ambalo huduma yetu inafanyika hapa kwa muda wa miaka 13 na miezi 5 sasa. Kwa hiyo nikukaribishe uweze kusikia historia kwa ufupi ili uweze kutujua vizuri na uweze kujua huduma hii na mahali tulipo. Huduma yetu inaitwa New Life in Christ ambayo iko Tanzania nzima karibia mikoa 20, lakini kwa mkoa wa Lindi huduma hii imefikishwa au imeletwa na huduma ya New Life in Christ kutoka Dar es Salaam. Hapa mahali ni eneo la kisiwa ambao tumezungukwa na bahari. Wakazi wake hapa wavuvi, lakini pia imani zao ni Waislamu asilimia karibia 100. Kuna misikiti na nyumba za ibada zingine, yani kwa maana ya mapango, miti, kwa maana yake waabudu mizimu wako hapa na wanaabudu misikitini. Kwa ni imani ya namna hiyo, na huduma ya Kristo Yesu imeletwa hapa mwaka 2010. Mwaka 2010 mwezi wa 3, huduma New Life in Christ Dar es Salaam ndiyo ambayo iweza kuleta huduma katika mkoa huu na eneo hili la kisiwa kwa mara kwanza. Na tuliwezaje kufika huku kama huduma? Ni kwamba kuna mwanachama wa huduma New Life in Christ alitokea Dar es Salaam, alikuja kufanya kazi kwenye kiwanda cha gesi, ndipo alianza kuulizia mahali pa kwenda kuabudu, akaambiwa hakuna kanisa, na akachukua hatua ya kwenda ofisi ya Dar es Salaam ya New Life in Christ kwenda kueleza hali ilivyo na kuwaomba kuja kuleta huduma hapa. Kwa hiyo baada hapo ofisi ya mkoa wa Dar es Salaam New Life in Christ ikachukua hilo jukumu la kufanya ufuatiliaji na kugundua kweli hapajawahi kuhubiriwa Injili na hata mpango sijui kama unaweza ukatokea kulingana na mazingira yaliyopo, na ndipo alichukua hatua ngumu ya kuja kufanya utumishi hapa kwa mara kwanza mwaka 2010. Ilikuwa ngumu sana kwa sababu huduma New Life in Christ inashirikiana na madhehebu. Kama mnavyofahamu, New Life in Christ sio dhehebu, ila wanachama wake wanatoka kwenye madhehebu mbalimbali ya Kristo. Kwa mara nyingi tunafanya huduma kwa kushirikiana na madhehebu ya Kristo, lakini kwa hapa hakukuwa hivyo kwa sababu hakuwepo madhehebu ya Kristo. Kwa hiyo ilibidi kufanya jitihada binafsi na za makusudi kuhakikisha huduma inafanyika na inafanikiwa. Na mwaka 2010 ule mwezi wa 3 watu wakafika hapa, ikahubiriwa Injili kwa mara kwanza, ilifikia kwenye viwanja vya wazi na watu ambao walikuja wainjilisti zaidi ya 20 walifikia kwenye gesti. Kwa hiyo wakawa wanalala hapo, wanaenda kuhubiri Injili, lakini pia wale ambao wameokoka ilibidi watengewe chumba kimoja, yani chumba cha gesti, kwamba liwe darasa, na alifanikiwa kuokoka watu wanne. Wale watu wanne ndio ilikuwa kanisa la kwanza kuwepo hapa. Kwa hiyo kutokea hapo ndipo kawekwa utaratibu wa malezi, kwa sababu kawaida ni kwamba New Life kuhubiri Injili, mnaondoka mnaenda mnawachia kanisa ama wachungaji wa madhehebu lolote leo tayari kulea. Sasa hapo ilikuwa hamna hiyo, kwa hiyo ilibidi kuweka mkakati wa kulea. Kwa hiyo Songosongo ni eneo pekee la kwanza ambalo lilifungua mlango wa umisioni kwa huduma ya New Life in Christ. Kwa baada ya hapo mwaka 2010 ile, baada ya kuhubiri Injili kwa kipindi hicho siku 8, ilibidi waachwe watu kwa ajili ya kulea. Sasa ilikuwa unalea wapi? Kwa sababu nyumba ambayo ilikuwa imechukua Ilikuwa ni gesi umekodi kwa muda wa siku hizo 8, lakini kwa neema ya Mungu mmoja wapo kati ya wale waliompokea Yesu alileta wazo kwamba tunaweza tukapata eneo ambalo liko wazi, lilikuwa linatumika kama baa, lakini sasa hivi hiyo baa imefungwa kwa sababu wateja wamepungua. Kwa hiyo akasema tunaweza tukaenda kuzungumza na mhusika akatukodisha. Kwa neema ya Mungu tukazungumza naye na akakubali kukodisha kwa kila mwezi kumlipa. Kwa hiyo ilibidi darasa sasa lihamie kwenye hilo eneo ambalo lilikuwa baa, na kutokea pale ikawa sasa watu wanapokezana ule mwaka 2010 ikawa watu wanapokezana, anakaa huyu mwezi, anaondoka, anakuja mwingine, kwa sababu pia mazingira hayakuwa rafiki sana kuweza kukaa muda mrefu kwa sababu ugeni na changamoto mbalimbali za kiimani. Na baada ya hapo mwaka ule ulivyoisha haukuwa na matunda sana kwamba kuna maongezeko ama kuchanua kulingana na kupokezana, kulikuwa unachukua muda, mtu anakaa muda kuja kumpata mwingine, sababu mazingira sio rafiki. Na ilibidi sasa kuendelea kuwasiliana na makanisa mbalimbali ya Kristo madhehebu kwamba kuna eneo lile na tunaomba kama kuna mtu atakuwa tayari kuendesha huduma pale, lakini hatukupata mwitikio wa mapema. Ndipo huduma yetu ya New Life in Christ mkoa wa Dar es Salaam wakaja na wazo wa kupata mtu ambaye anaweza kakaa kwa muda mwaka mmoja. Lengo ni kwamba kwa ndani ya huo mwaka tunaweza tukapata dhehebu la kuweza kusimama hapa, sababu New Life in Christ sio dhehebu. Kwa kuna huduma za kiroho ambazo takiwa zitolewe na wachungaji na maaskofu na mapadri, na kwa muda wa mwaka mmoja tukajua tujipa nguvu kuhakikisha kwamba tuna imarisha hiyo huduma na kanisa linaweza likapata nafasi ya kuingia. Ndipo sasa kaita tangazo, kwa sababu huduma hii ni ya kujitolea. New Life in Christ haiajiri watu, haiajiri watumishi, yani wanajitolea. Kwa akaleta tangazo kwamba yule aliye tayari kwenda Songo Songo basi ajitokeze, na walitamani kwamba awe ni mtu mwenye familia yake ili angalau kupata kampani, akienda na mke na au na kama na mtoto, kupata kampani kwenye utumishi wake. Sasa ile tangazo lilitangazwa na viongozi kupitia timu ya watendakazi. Kwenye huduma yetu ya New Life tuna vikao vya timu ambao ni viongozi wa fellowship kutoka fellowship mbalimbali. Kwa vile vikao ndio likaletwa tangazo kwamba mtu aliye tayari anyoshe mkono. Na mimi nilikuwa ni kiongozi kutoka kwenye fellowship mojawapo ya Dar es Salaam nikiwa katibu. Kwa hiyo nilikuwepo kwenye kile kikao. Kwa walipouliza nani uko tayari, hakuna mtu alinyosha mkono, ila ndani yangu ndipo niliposikia unatakiwa uende. Sasa sikuwa tayari, kwa sikuwa, nikaa napishana na ile sauti ilisema karibu mara tatu hivi, nikaamua kutoka nje kwa sababu niona siko tayari na sio sahihi kwenda kwa sababu ya mazingira na vita, na nilikuwa naisikia tu kutoka hiyo 2010 mimi sikuja. Kwa hiyo nikatoka nje. Baada ya kutoka nje nikakaa, nikarudi ndani tena, ile tangazo likawa limepita na akaambiwa kwamba kama kuna mtu atakuwa tayari aje ofisini. Kwa hiyo story ya mpaka kuja ni ndefu, tutaendelea wakati mwingine, lakini tukaja kuja mwaka unaofuata 2011 baada ya miezi miwili kupita bila mtu kupatikana, na mimi ndipo niliendelea kusemeshwa na Mungu mara kwa mara, nikaenda kuuliza ofisini, kukoje, nani, nini kinaendelea. Jibu lilikuwa ni kwa hakuna mtu. Na mimi nilivyosikia ule wito nikaa naogopa pia hata kumwambia mke wangu ataelewaje, atapokeaje, lakini Mungu ana njia zake. Baada ya muda nikamshiriki mke wangu akaniuliza mbona huko sawa, nikamweleza hali ninayopitia na akasema basi tumuombe Mungu. Tulipomwomba Mungu, Mungu akatupa kibali cha kuja huku. Sasa tulikuja mwaka 2011 mwezi wa 4, na lengo lilikuwa ni mwaka mmoja, kwamba tunakaa mwaka mmoja. Baada ya hapo tunaamini dhehebu litakuwa limepatikana.
Lakini ninavyozungumza hivi leo ni miaka 13 na miezi 5 tuko hapa, kwamba kwa mwaka ule mmoja kazi ilifanyika, lakini hatukuwapata mtu wa kuendeleza hiyo kazi, na Mungu akatushikilia na kutuambia tuendelee kufanya kazi. Kwa miaka yote hiyo tumekuwa hivyo tunatumika mpaka leo. Lakini changamoto kama ilivyo maeneo ambayo ni kitu kigeni, changamoto ni kubwa, kwa sababu upinzani ni mwingi na changamoto zinatokana na huo upinzani, kama nilivyosema kule mwanzoni kwamba unaweza ukaenda mahali ndo unaanza unafika pori, msitu, nini sasa kitatokea. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto namna hiyo. Kwanza hapo maeneo haya yanashikiliwa sana na ushirikina, kwa washirikina ni wengi, lakini pia uchawi, maana kuna ushirikina, kuna uchawi. Washirikina wanafanya ushirikina kujilinda na uchawi, wachawi wanaendeleza uchawi kuendeleza utawala wao. Sasa sisi tulipoleta Injili ambayo sasa inapingana na ushirikina, inapingana na uchawi, kwa vita ikawa ni kubwa sana kufanya kwamba sisi tujute na tuweze kuondoka. Tulikutana na changamoto, unaweza hapa mahali panategemea samaki, kwa ukienda pwani kununua samaki ukawa unanyimwa. Lengo ni kwamba uondoke, sababu umeleta vitu nyingine kabisa ambayo haikukusudiwa. Na hata hivyo Injili kwa mara kwanza watu walisema ni kwamba hii ni kama vile kuna uvamizi, kwa sababu hakijai kutokea kitu cha namna hiyo, na hapa watu wamekaa zaidi ya miaka 100 hawajai kusikia habari za Yesu, na mpaka tunavyozungumza leo hapa kisiwani ni kanisa moja tu, yani hicho kituo ambacho tulifungua mpaka leo. Kwa hiyo hakuna dhehebu la Kikristo lolote liliwahi kufikiri kuja hapa na mpaka leo. Kwa hiyo tunaposali mpaka sasa hivi ni kwamba tunasali watu ambao ni wa madhehebu mbalimbali wanaokuja kufanya biashara, wanaokuja kufanya kazi. Kwa hiyo unakuta Waanglikana, wa Pentekosti, wa Luteri, wa Moraviani, wa Roma, wa Sabato, Mashahidi wa Yehova na watu wa madhehebu mbalimbali. Kwa wakifika hapa limekuwa sehemu ya kimbilio hilo kanisa, kwamba ni kanisa la Wakristo wote. Kwa hiyo tumeenda kwa mwendo huo, lakini changamoto kubwa, hali ya umaskini imekuwa ni kubwa sana hapa mazingira, la uhitaji wa watu ni mkubwa. Kwa hiyo unakuta hata injili unapohubiri kupenya ni vigumu sana, kwa sababu mahitaji ya watu ni makubwa. Watu ni wanakula mlo mmoja, hawaendi shule, wanakosa mavazi, wanakosa matibabu, na unapowapelekea injili wanakueleza matatizo yao, mimi sina hata pa kulala, sina pa hivi. Kwa hiyo wamekuwa na hizo changamoto za kwao binafsi kwa kiwango kikubwa sana, ambazo ukiangalia kabisa ni kweli, kwa sababu hapa hapalimwi chochote, ni eneo ambalo ni kisiwa, ni mchanga, watu wanategemea uvuvi, na uvuvi wenyewe sio ule wa kisasa. Majahazi haya wanatengeneza wenyewe mangarawa haya, kwa wanavuna, kuta mtu kilo 2-3 aendeshe familia, aendeshe maisha. Kwa unakuta hata nyumba zilizoko hapa japo na zaidi ya miaka 100, vinyumba ni vya makuti, vijumba ni vya udongo, vya mawe. Yani hali imekuwa ni ngumu sana kwa wakazi hapa, na hata vyakula unakuta vinatoka bara mpaka kinafika huku ni gharama kubwa, hadi mara tatu ya bei ya kawaida, na hakuna uchaguzi, kwa inabidi tu ununue. Kwa unakuta pesa anayopata mtu inaishia kwenye chakula, anakosa sasa ku mahitaji mengine. Kwa unakuta watu wamebaki wanakuwa ni duni. Kwa hata injili yetu kufika kiurahisi inakuwa ngumu sana, maana kitu kigumu kwenye kuhubiri ni kuwahubiria watu wenye njaa. Mtu aliye na njaa kumhubiria injili ni vigumu sana. Mnafahamu hata Yesu ilibidi wa mahali pengine awape watu chakula ndipo aendelee na kuhubiri. Kwa hiyo watu wengi wapo wanategemea majibu ya maswali yao, majibu ya mahitaji yao, kwamba sasa wewe uwape kitu ili Yesu wako aonekane kwamba anafanya. Na tunafanya kwa sehemu, lakini kulingana na uchache wetu. Lakini tunashukuru sana huduma ya New Life in Christ mkoa wa Dar es Salaam.
Walezi wetu ambao bado hajatuacha, sababu sehemu ya kwanza unaanza upya, yani mazingira kwa maana yake ujenzi, kama ni jengo, ni viti vya kukalia, kila kitu, na unakuta watu tuko wanne watano. Kwa hiyo imekuwa ngumu, kwa tumekuwa kila mara tunawaendea na tunawaeleza hivi na ukiangalia na wao programu za huduma sio kwamba wanafanya tu Songo Songo, kwa unakuta wanazunguka nchi nzima kupeleka injili na kuna kule. Kwa unakuta mahitaji bado hayatoshelezi kulingana na hali ilivyo, huwezi kujibu mahitaji ya watu moja kwa moja. Na nikwambie tu mpenzi mtazamaji ama msikilizaji wangu kwamba huduma ya umisionari inahitaji vitu vitatu. Cha kwanza, inahitaji nguvu ya kiroho ambayo itasaidia kupambana na nguvu za giza, kwa sababu unapoenda kwenye misionari unakuta nguvu za shetani zimetawala, kwa sababu zilikuwepo, zimekaa hapo. Kwa hiyo unahitaji kuwa na nguvu ya kiroho. Lakini pili, unahitaji kuwa na nguvu ya kiuchumi, sababu unapoenda mahali watu wanategemea majibu ya mahitaji yao. Kwa nguvu ya kiuchumi ambayo itakiwa iwepo, ambayo itaenda kujibu mahitaji ya moja kwa moja. Kwa maana kuna maeneo ambayo utasema toka pepo, kuna maeneo ambayo utasema chukua hiki nendo kale. Kwa mfano, njaa ikemewi kwa jina la Yesu, nyumba ijengwi kwa kukemea. Kwa unahitaji majibu, watu wanahitaji mavazi, wanahitaji nini. Na unapofanya hivyo unakuta unafungua moyo wa watu ambao ulikuwa umefungwa kuanza kukusikiliza. Lakini jambo la tatu, tunahitaji watu wanaweza kwenda kwenye maeneo kama haya. Ama maeneo yanahitaji kutiwa moyo, yanahitaji watu wa kutembelea, yanahitaji watu wa kuja kukusapoti, watu wa kuja kuhubiri pamoja na wewe, watu wanahitaji watu wa kuja kuomba pamoja na wewe. Kwa hiyo ni muhimu, ama ni wale watumishi mlioko mahali popote, nitoe wito na ombi kwamba pangeni programu zenu sehemu hii kwa ajili ya kuomba. Wale waombaji najua mnaenda maeneo mbalimbali. Kwa maeneo kama mnaweza mkaja kuomba, ni maeneo ambayo yana mapango, yana miungu, yana nini, lakini ni sehemu iliyotulia sana kwa ajili ya kuomba, na Mungu atafanya kitu. Sasa tunaamini kwenye maombi kunaleta mabadiliko makubwa sana kwenye ulimwengu huu wa kawaida. Kwa ulimwengu wa roho unatengeneza vitu kwenye ulimwengu wa mwili. Hapa mahali pamefungwa sana, kwa hiyo panahitaji watu ambao wanaweza kaja kwa ajili ya kuomba. Lakini pili, wanahitaji watu ambao wanaweza wakasapoti huduma hii kwa namna yoyote, kwa sababu hapa panahitaji hata elimu tu. Wale ambao ni walimu, njoo jitolee, kwa sababu kuna shule ya msingi hapa moja, kuna shule ya sekondari, lakini walimu ni wachache kulingana na mazingira, hali ni ngumu kabisa. Tumeishi hapa miaka hiyo 13. Tumekuja mimi na mke wangu hapa, tumepata watoto watatu hapa, mmoja kamaliza darasa la 7, tumemzalia hapa. Kwa hiyo nimshukuru sana mke wangu sana kwa sababu ameibeba hii huduma kwa kiwango kikubwa. Kama si yeye, nakiri kabisa hapo kwamba pengine tungekuwa hatupo, kwa sababu vita tuliyokutana nayo mwanamke wa kawaida singeweza kuvumilia. Tumekutana na vita ya kila aina, kufukuzwa kawaida, yani ile mtu anakuja wanaandamana, wanakuja kufukuza, wanataka kuwachinja, kutupiwa mawe mpaka vinyesi, kutukanwa matusi, yani tumesema maneno ya kila aina. Wakati mwingine tulikuwa tunashindwa hata pa kupita, sababu unapopita usikia Adamu na Eva, Adamu na Eva, kana tuita Adamu na Eva, mara nakwambia njoo muite bwana wao, bwana wao anapita. Kwa hiyo unakuta vitu vya namna hiyo vyote tulishikana na mke wangu, na ukiangalia tulikuwa na waumini wanne tu, lakini tunashukuru Mungu sasa hivi tuko watu zaidi ya 40. Kwa hiyo kanisa limekuwa, tumejenga kanisa, huduma zinaendelea, tunaweza kuwafikia wahitaji kwa sehemu tulionayo, ambavyo tunaweza tukapita tukawapa chakula. Kwa sababu ukipita kwenye nyumba ya mtu unapoenda kumhubiri habari za Yesu, yeye mahitaji makubwa hapa unakuta ni chakula, mavazi, chakula, mavazi. Unakuta mama mmoja ameachiwa watoto wanne watano na wazazi wake washakufa. Sababu hapa pia kuna changamoto kubwa ya uathirika wa ukimwi. Karibia 70% kama sio 90 watu ni waathirika. Maeneo ya visiwani nafikiri mnajua, yani ni wa uzinzi, ndio roho ya uzinzi imekamata, roho ya ulevi. Kwa hiyo unakuta watu ni watu ambao ni wahitaji wa kila aina. Kwa Wanageuza miili yao kuwa bidhaa. Kwa hiyo unakuta watu ni waathirika wakubwa. Kwa hapa yatima ni wengi sana, kwa sababu wazazi wamefariki, wahitaji wa masikio. Kwanza kuna changamoto pia, watu hapa wengi unakuta masikio na macho yanasumbua vijana kwa wazee. Kwa hiyo unakuta changamoto zunguka ni nyingi sana. Kwa wakati mwingine tunashindwa hata namna ya kuwasaidia, kwa sababu kadri unavyosikia changamoto za watu unajikuta uwezo wako wa kutatua ni mdogo, ni mdogo, kwa sababu wewe mwenyewe unahitaji, kwa sababu sisi wenyewe tunaishi katikati yao na sisi tuna uhitaji kama wao, yani kwa lugha rahisi kama wao, maisha yaendelee kama wao, watoto wasome kama wao. Sasa unashangaa unakuta unapambana uweze kuweza kusomesha nayo watoto wako, upeleke matibabu, lakini kuanza kuangalia na wao unakuta unafanya kwa sehemu ndogo, na ukifanya kwa mmoja wanakudai 10, ukifanya kwa 10 wanakudai 100. Kwa hiyo unajikuta sasa wakati mwingine tunageuza ile msaada kuwa lawama, kwamba mimi umeniacha, mimi umenitenga, mimi umefanya hivi. Sasa hiyo huduma ya wahitaji tumeiona imekuwa na matokeo makubwa, na ndio maana tumeipa kipaumbele sana, kwa sababu mwanzoni tulikuwa hatuwezi kusikilizwa, hatuwezi kushikwa mkono, hatuwezi kupata ushirika kwa sababu ya namna ambayo ulikuwa umewekwa uadui. Tulivyotengeneza hii kufikia mahitaji yao, tukajikuta tukiandaa huduma, kama ni mkutano, wanakuja, wanasikiliza, hatupigwi tena mawe, hatuvamiwi. Sababu swala la kupigwa mawe tumepigwa sana, kuvurugwa mikutano imevurugwa sana, lakini kupitia huduma za kijamii kuwafikia kwa mahitaji yao ya kimwili zimeleta umoja, zimeleta amani, zimeleta ushirika. Kwa hiyo tumejikuta sasa tunakaa katikati yao, tunaweza tukapanga kama ni huduma ya mkutano, kama ni huduma ya semina, ushuhudiaji nyumba kwa nyumba, tunapokelewa. Lakini ukipokelewa unapata orodha kubwa kuliko uliyopeleka wewe. Wewe umepeleka tu Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu hivi, anakuambia ni kweli kabisa, lakini kwa hali nilionayo kwa kweli hata nikiokoka nitakuwa mwizi tu. Kwa hiyo nahitaji, sina hiki, sina kile, watoto wangu hivi. Kwa hiyo mazingira namna hiyo yamekuwa makubwa zaidi, na sisi tumeendelea kudaiwa zaidi na watu kwa sababu ya namna ambavyo tumeweza kushirikiana nao. Lakini pia kanisa limekuwa mkombozi mkubwa sana kwenye mji huu. Ushirikina ulikuwa umeshika kasi, watu walikuwa wanashindwa hapa kupata watoto, walikuwa wanashindwa hapa kujenga nyumba. Angalau sasa hivi baada ya Yesu kuingia, kuna nyumba zinajengwa, kuna amani inatokea, watu wanakiri, wanasema tunalala usingizi sasa hivi. Angalau mtu akipata pesa yake anafanyia kitu, kwa sababu mwanzo ulikuwa unapata pesa, roho za chuma ulete zimetawala hapa na zinafanya kazi kwa kasi. Lakini baada ya neema ya Mungu kufika hapa, watu sasa tunaona angalau kuna nuru inatokea. Lakini pia hata shule zilikuwa unakuta walimu ni mmoja wawili, lakini baada ya Yesu kufika tumeendelea kuombea, hata malango ya shule ya elimu yamefunguka sasa hivi, kuna walimu wanakuja na wanakaa, na Mungu ni mwema, wanakuja na walimu wa Kristo tunawafundisha na maombi. Kwa hiyo unakuta wamesimama, shule zinaendelea kuendelea, maana kuna shule ya sekondari, kuna shule ya msingi. Kwa hiyo unakuta sasa hata watoto sasa ile hamu ya shule imerejea, watu sasa hivi wanasoma. Tuna wasomi tu hapa ambao wamemaliza form 4, wamemaliza form 6, wengine wana degree wako hapa, kitu ambacho hakikuwahi kutokea hapo kabla. Wengi walikuwa na la pili, la kwanza. Ukiwakuta watu wazima walio hapa wengi hawajui kusoma na kuandika. Lakini tangu tumefika hapa kwa kweli tumemwona Mungu ambaye ni elimu, yeye ni mwalimu, amefundisha watu hapa, na imefika hatua mpaka kama kampuni yameweza kufadhili watoto 10 bora kila mwaka. Sasa wanapeleka shule, wanasomeshwa mpaka chuo kikuu. Kwa wengi wako hapa sasa hivi wana elimu za form 4, elimu form 6, elimu ya degree, kitu ambacho kabla 2010 hakikuwepo. Lakini baada ya Yesu kufika, watu wameenda shule, watu wamefanikiwa, watu sasa ule uchawi umekosa nguvu. Yesu ameendelea kutawala, Yesu ameendelea kutukuzwa hapa, japo kuja kanisani wenyeji ni mmoja mmoja ambao wamebatizwa hapa, tunamshukuru Mungu. Lakini kitu ambacho kimeshikilia mioyo yao sana, wengi wamemwamini Yesu, ila hofu Hofu ya mazingira, hofu ya ndugu, hofu ya familia zao. Kama unavyofahamu imani za wenzetu hawa ni za kutishana kwamba utatengwa, utauawa, utafanya hivi. Kwa hiyo ile hofu imeshika mioyo ya watu. Lakini jambo jema ni kwamba kuna watu ambao kutokea hapa wamebatizwa kwa siri, kwa siri kabisa, na wamesema tusitajwe majina na hatutakuja kanisani ila sisi ni wenzenu. Kwa wamebatizwa na wamekuwa Wakristo. Wengine waliondoka hapa wakaenda Dar es Salaam wakabatizwa wakarudi hapa wamekuwa Wakristo. Kwa hiyo hii tunaamini kadri tunavyoendelea watu wataendelea kumwamini Yesu, ile kamba ya hofu itaendelea kukatika hatua kwa hatua, kwa sababu wanakiri kwamba kundi dogo la meza kundi kubwa, kwa maana kwamba baada ya Yesu kufika hapa kanisa limekuwa na nguvu kuliko hata imani zingine zote. Kanisa limekuwa na kibali, kanisa limekuwa na heshima, limeleta majibu, limeleta amani, limeleta furaha kwa mioyo ya watu. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu ya makimbilio. Wale ambao walikuwa wanakataa kutuuzia vitu zamani, wanakataa kutuuzia hata vyakula, kwa ukienda dukani nataka sukari hawataki, hawakuuzii kwa sababu ni imani nyingine, lakini sasa hivi wanatuuzia. Au walikuwa wanatuuzia kwa bei mara tatu ya kawaida ya wengine. Kwa nini nasema nyinyi si ni makafiri? Kwa hiyo hatutaki kuwapa vitu vyetu, nendeni mkanunue Roma. Kwa hiyo wakati mwingine tumelala na njaa mara nyingi, tumelia machozi sana ya kwamba tumeachwa na Mungu. Lakini sasa hivi unakuta unaletewa nyumbani, bwana mchungaji, nimeleta samaki hapa, mchungaji kuna hiki inauzwa. Kwa hiyo unakuta unapata kipaumbele. Kwa hiyo ni heshima ambayo Mungu ametupa kulingana na uvumilivu ambao Mungu ametupa ndani yetu, ile neema ya Mungu ambayo imetufunika, kwa sababu si kwa akili wala si kwa nguvu. Hapa mahali ni pagumu, lakini ile neema ya Mungu imetushika na imetuwezesha. Lakini zaidi sana wale vijana ambao wamezaliwa toka 2010 ndio ambao sasa hivi wamekuwa marafiki, kwa sababu wamezaliwa wakilikuta kanisa. Kwa kuna neema ya kuona kumbe kanisa ni sehemu ya kijamii. Lakini hapo mwanzo wale ambao walikuwa hawajawahi kusikia, kuna watu ambao walikuwa wanashangaa watu, jamani, njoni muone Wakristo, kumbe Wakristo ni watu kama sisi. Walikuwa juu kwamba Wakristo ni binadamu. Sasa tulipofika hapa wakawa wanakuja wanashangaa, inakuwaje nao ni watu kama sisi? Kwa hiyo wakawa wanatufuatilia kujua wao wamekuwaje Wakristo. Ndipo tuanza kuwapa elimu hatua kwa hatua, wakaanza kuelewa kumbe hii ni imani, imani tena yenye kuokoa, imani yenye kuponya. Kwa hiyo tulikuwa wanatushangaa, njoni muone, njoni muone Wakristo, njoni muone Wakristo. Lakini pia tulipokuwa tumeshikana mimi na mke wangu, maana mimi mke ni rafiki, kwa hiyo kwa kila mahali tunaenda, kwa hiyo wakaanza kusema hawa ndio Adamu na Eva. Kwa hiyo jikuta kwamba Adamu na Eva wa Biblia ametokea kwenye kisiwa chao. Kwa hiyo njoni muone Adamu na Eva, njoni muone Adamu na Eva, kwa sababu kwa upendo wa mke na mume haupo, kuongozana mke na mume hakupo, kulingana na nafikiri na misingi ambayo wamejengewa. Lakini sisi tulivyoshikana wakawa wanashangaa sana, mpaka leo tumekuwa ni watu wa kuja, watu wanajifunza mnawezaje kuishi pamoja muda wote, mnawezaje kuongea mnacheka, sisi mbona tunashindwa? Tunawaambia ni kwa sababu ya upendo wa Kristo. Kwa hiyo ni kualike ndugu yangu kuombea huduma hii ya New Life in Christ Tanzania nzima, lakini kipekee kuombea huduma ya umisionari Songo Songo, kwamba tuweze kufika mahali pengine. Lakini nikualike pia wewe askofu, mchungaji, mtume, nabii, kupeleka injili kwenye maeneo ya umisionari. Kwa mfano kutokea hapa Songo Songo tuliingia 2010, mwaka 2018 huduma hiyo ya New Life in Christ ikaenda wilaya nyingine ya Nachingwea, mkoa wa Lindi, wilaya Nachingwea huko kwenye kijiji kinaitwa Nakaronji na kijiji kinaitwa Nahimba, na kwenyewe hakuna dhehebu la Kristo lolote. Kwa na kwenyewe kwa tuna vituo kwenye hivyo vijiji, vituo viwili ambavyo tumejenga, watu wamepata pa kuabudia. Na kote huko sisi tuliopata neema Songo Songo kuishi kwa miaka hiyo, kwa hiyo tunasimamia huko, mimi na mke wangu tumekuwa tunasimamia sasa New Life in Christ na Kalonji na Nahimba. Tunaendelea kufungua vituo kadri Mungu anavyotupa neema. Nikualike wewe sasa kwamba bado kuna hapo pande, kuna maeneo mbalimbali kwenye mkoa wa Lindi na Mtwara tunahitaji sana kuipeleka injili ya Yesu Kristo. Wewe mwenye fedha zako toa sadaka, Toa sadaka injili ihubiriwe, toa sadaka zako Yesu ajulikane, atangazwe kila mahali, tufike. Maana wako watu wanaweza kufika, lakini wako watu wanaweza kupeleka. Kwa hiyo kila mmoja afanye wajibu wake, kila mmoja afanye sehemu yake. Unaweza ukaona ofisi ya New Life in Christ Dar es Salaam, wao watakupa utaratibu. Unaweza ukawasiliana na mimi, nami nitakupa utaratibu. Unaweza ukaombea, Mungu akakupa utaratibu. Kwa hiyo ni wewe tu unaposikia namna hii, hebu fanya kwa sehemu. Lakini pia niombe makanisa, kanisa la Kristo duniani kote, tuwe na utaratibu wa kuweka sadaka ya umisioni. Tunahitaji kuhubiri injili sisi wenyewe, kuipeleka maeneo mbalimbali. Tusidanganywe na mijini kwamba injili imefika. Ukitoka pembezoni tu utagundua hiki ninachokisema. Kwa hiyo tuweke sadaka ya umisioni, tuwafundishe watu kupeleka injili, watu waweze kwenda maeneo mbalimbali, waende wasafiri, wapeleke nuru, kwa sababu giza likitanda mahali hata nchi yenyewe inakuwa kwenye shida. Leo tuna mafisadi, tuna sijui utekaji, sijui watu wanaua albino. Kitakachoweza kubaliza ni injili. Tukimpeleka Yesu, albino atakufa, watu watatekwa, mafisadi wataondoka. Kwa sababu hofu ya Mungu ikifunika mahali, Mungu anajulikana. Ndio maana Zaburi anasema 33:8, nchi na imuogope Mungu, na haiwezi kuogopa Mungu nchi kama haijamjua Mungu. Kwa hiyo lazima sisi tunamjua Mungu, tumpeleke Mungu mahali. Bado tunahitajika maeneo mengi sana, tunahitaji watu wa kuweza kufika huko kwenye maeneo ambayo tunahitaji kwenda. Na tukiwa na hii kauli mbiu ya umisioni, kila mmoja akaielewa, nafikiri tunaweza kufanya vizuri, kwa sababu unajua watu wapo, sadaka watu wanatoa, lakini je, wanatoa kwenye eneo ipi, engo gani? Tuwaelekeze sasa maeneo muhimu, tufanye injili ya kimkakati, kwamba tunahitaji tupeleke taa kila maeneo kimkakati, sio tu unapeleka mijini peke yake ambako huko mijini wote wamesikia, wanafanya kuchagua ni nani kaja, au huyo achana naye, huyo huyo hawezi. Lakini kuna maeneo ambayo ukifika wewe ndio mkombozi wa hilo eneo. Kwa Mungu atusaidie, Mungu aweze kutubariki sana. Ninapoenda kumalizia, nitoe shukrani. Moja, ni shukuru mke na familia yangu. Watoto wetu sisi tunawashukuru sana kwa sababu wakimaliza kunyonya mwaka mmoja na miezi 8 tunawapeleka Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na maisha, sisi tubaki na mapambano. Kwa hiyo hatujawahi kukaa na watoto wetu, hatujawahi kulea watoto wetu. Sasa na wao wametuelewa hivyo. Kwa ule moyo na kuwa tayari, Mungu awabariki sana. Lakini pili, mke wangu, ujue mtu kuacha mtoto wake aliyetoka kunyonya na kubaki na injili ni neema pekee. Kwa hiyo nimshukuru sana mke wangu Rachel kwa namna ambavyo amekuwa na moyo wa kumpenda Mungu, moyo wa kushikamana na mimi na kufanya kazi ya Mungu. Lakini tatu, kanisa la Songosongo ambao ni waumini wangu, kwa kweli tumeshikana sana, wamekuwa wavumilivu, wamekuwa na moyo, kwa sababu kila siku sisi ni vita, hatuna kulala, sisi ni vita usiku na mchana. Unakula mara chache kuliko kufunga, unalala mara chache kuliko kukesha. Kwa hiyo tumekuwa hivyo, tunakimbizana, tuko wachache, lakini tumebeba mzigo mkubwa sana. Mungu awabariki sana kanisa Songosongo. Tatu, ni washukuru huduma New Life in Christ, viongozi wangu wote wa mkoa pamoja na mlezi wetu Dr. Manyi, mwenyekiti wetu Dr. Mgaya, katibu Gideon Mganga na mtunza hazina James Mushi na wasaidizi wao. Mungu awabariki. Ni washukuru viongozi wa kamati ya uinjilisti ambao wamekuwa ni walezi wetu katika huduma, wakisimamiwa na mwenyekiti wetu Gaston Mwakafwira. Mungu awabariki sana. Ni washukuru wote kabisa kwa namna ambavyo wameendelea kutuombea, waombaji wote, na niwaalike kuendelea kutuombea. Niwashukuru wazazi, ndugu, jamaa wa kwangu na mke wangu, namna ambavyo wamekuwa na tumbo joto, ni kama vile tumejitoa muhanga huku, wanaturumia walali wazazi wetu, mnaishije huko? Siku moja nikasikia mama anasema, mwanangu, kama ndio hivyo ondoka, kwa sababu kuna saa utamwomba Mungu, Mungu kumbe anasikiliza wengine, wakati anasikiliza wengine utauawa, kwa sababu kila siku ni vita. Lakini nilipomwelesha ameendelea kuwa na amani, ameendelea kutuombea kwamba Mungu halali wala sinzii na wala jicho lake halifumbi. Kwa hiyo ameendelea kututetea.
Na tutakuletea shuhuda, tutakuahidi kwamba tutakuwa na shuhuda za matukio ama matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu amefanya, na naamini kuna kitu tutajifunza. Kwa sasa hivi hayo niliyokusii, ninaomba azingatie moyoni na Mungu aweze kukusaidia kuchukua hatua. Kipekee kabisa nichukue fursa hii kuweza kuwashukuru watendakazi, watumishi wa Mungu ambao wametushika mkono pakubwa sana kwenye huduma yetu ya umisionari hapa Songosongo. Hili eneo sio rafiki sana kwa watu wengi sana hawezi kufika kwa sababu ya vikwazo vya maji. Watu wengi wanaogopa maji, na hapa ili uweze kufika lazima uvuke bahari. Sasa tuna ndugu zetu CCT Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wao wamewahi kufika hapa kwa mara kwanza mwaka 2022. Walikuja hapa baada ya kusikia sauti ya Mungu, msukumo. Wao wanafanya huduma maeneo mbalimbali kwa utumishi walioitwa na Mungu, waenda mikoa mbalimbali. Lakini walipokuwa naomba mwaka 2021 kwamba Mungu tupeleke wapi mwaka huu, wa Mungu akawaambia Songosongo. Na kwa ushuhuda wanasema waliposikia Songosongo wakajua ni Songwe. Mungu akasema sio Songwe, ni Songosongo. Walikuwa hawajai kujua Songosongo ni wapi. Ndipo akaanza kuulizia, akasema Songosongo ni mkoa wa Lindi, kuna mtumishi anaitwa Mwasilembo, yule ndio yuko Songosongo, hebu ulizeni kama ni sahihi. Kwa hiyo walivyoulizia nikaambia ni kwenyewe, maana alionyeshwa kabisa mazingira ni maji yamezunguka na ni Songosongo. Sasa hiyo ni mshukuru Mungu kwa ajili yao sana, kwa sababu walisikia sauti na Mungu aliona kilio chetu. Kwa hiyo tukapeana maelekezo, akasema tutakuja. Kwa mwaka 2022 walikuja kwa mara kwanza, ndio timu kubwa ambayo tulipokea watu zaidi ya 40 walifika hapa, wafanya huduma ya siku 8, na huduma hiyo ni ya kipekee sana. Walifanya huduma ambayo kisiwa kizima kilisikia habari za Yesu, kwa maana kwamba waligusa nyanja mbalimbali, sababu huduma misionari ina njia mbalimbali. Walileta michezo ya aina mbalimbali, kukimbia kwenye gunia, kuruka kamba, kuvuta kamba, michezo ya mpira miguu, mpira mikono, kukimbia mbio za mita kadhaa kadhaa, michezo ya watoto na mashindano ya kula, kufanyaje. Lakini wakati huo na vyombo vya injili viko pale, wanahubiri. Kwa hiyo walivutwa watu, walisikia neno, walifurahia, lakini na Yesu akaingia ndani yao. Walibeba vitu vya kutosha, na wakija watu walikuja, sababu ni misionari, wanakuja na vyakula na magodoro na kila kitu. Kwa hiyo wanatumia gharama kubwa sana. Mungu awabariki sana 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 kabisa, kwa sababu niliona moyo wa pekee pia kuja mpaka mchungaji James Rubadanja. Kwa kweli Mungu akubariki sana baba, kwa namna ambayo una moyo uliobebeshwa wa kipekee sana. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu kutoka pale CCT Chuo Kikuu, mwenyekiti Atuene Kasimoto, kwa kweli na viongozi wote na uongozi mzima wa kanisa la CCT pale Chuo Kikuu. Mungu awabariki sana, maana wamekuja 2022 bado wakasema tutarudi, wakarudi 2023, na hivi ninavyozungumza hapa 2024 wamerudi tena kwa muda wa siku 8 8. Yaani wanabeba, wanafanya sadaka kubwa sana, wanakuja na timu, na mwaka huu ndio wamekuja watu zaidi ya 40, yani anafikia 50. Mwaka jana pia walikuja zaidi ya 40. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yao, na niwaombe na wengine mnaosikia sauti hii, kwa kweli pangeni, tunahitaji watu wa kuja kuhubiri Injili. Bila wao unakuta kwa mwaka huo mzima waliokuja ni wao peke yao, na wao walisema mwisho miaka 3, baada ya miaka 3 wanaelekea kwingine. Na mimi nimeleta ombi tena kwamba watuongeze wakati mwingine tena watuongeze, kwa sababu uhitaji bado ni mkubwa. Lakini pia nikuombe wewe, pokea kijiti hiki, kwa sababu injili inahitajika huku, inahitajika injili ya maneno, ya neno la Mungu, lakini pia injili ya vitendo ambayo unatafsiri neno la Mungu. Kwa hiyo tunaishi Biblia kabisa, neno linasema hivi ndio utakiwa uishi hivyo. Kwa hiyo ni washukuru sana. Mungu abariki, Mungu atunze.
Najua kuna watu ambao wako nyuma yenu pale kanisa CCT, na niwahi kuja pale, niliona moyo walionao lile kanisa kwa ujumla. Mungu awabariki, Mungu awatunze. Hatuna cha kuwalipa. Mbingu zilizowatuma zina kitu cha kuwapa. Mbingu zilizoamuru kuja huku zina baraka yenu. Kwa hiyo mimi niwatakie baraka sana watu wa CCT Chuo Kikuu, uongozi mzima, baraza la wazee na kila mtu ambaye anahusika kwa namna moja ama nyingine. Wanatuletea mavazi, watu wako wanavaa, watu wanakula, watu wanafanya nini. Kwa hiyo unakuta huduma inagusa jamii kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Hatuna namna nyingine ya kuwabariki zaidi ya kusema Mungu aliyewaita aione kazi yenu njema na awatendee mema yazidio. Na niwaalike tena na tena kuja tena. Bado tuna kiu, bado kazi inahitajika, tunahitaji kuona nuru ya Kristo inaendelea. Niombe wale wenye wito wa kufungua makanisa, njooni, njooni Songo Songo. Bado uwanja uko wazi, hakuna zebu hata moja duniani unajua, zebu hata moja mpaka leo. Miaka yetu hii ya 13 tulioishi hapa, tunashukuru kwamba mmetushika mkono CCT, maana New Life ni wazazi, lakini wanapopata watu wa kuwashika mkono, kwa kweli tunashukuru sana. Kwa hiyo tunawaalika sana tena, Mungu aendelee kuwasemesha kwa namna nyingine, aendelee kuwagusa kwa namna nyingine. Injili iko namna nyingi, kuna kuhubiri, lakini kuna kuonyesha vitendo. Hapa tunahitaji vitendo zaidi, tunahitaji kuhubiri zaidi, tunahitaji kujitoa zaidi. Kwa hiyo Mungu aendelee kuwapa huo moyo wa kujitoa. Maadamu tunaishi, basi tuishi kwa kusudi la Bwana. Amen.